Wakili Moses John Basila, ama kwa kifupi Wakili Basila. Mimi nafikiri Baba Levo hajafahamika vizuri kwa baadhi ya watu, hawajamfahamu vizuri Baba Levo. Sidhani kama wapo wanayemfahamu sawa sawa miongoni mwa hao ambao wanadhani kuna upinzani dhidi ya CCM. Nafikiri mtu anayefikiri hivyo hajamfahamu vizuri Baba Levo. Mmemsikia hotuba yake na ametoa hotuba bila kusoma, ameitoa kichwani. Ile hotuba huwezi ukaitoa mtu ambaye ni msomi tu usiye na akili. Swala la kuwa msomi ni jambo moja, swala la kuwa msomi mwenye akili ni jambo jingine. Ajenda ya elimu ambayo wanapita chini kwa chini tunasikia wanaigusia ni ajenda ya vidato. Mimi nimesema hivi, hata ajenda ya elimu vidato, madigrii, PhD, kuna mjinga mmoja alikaa chini akafikiri atatue changamoto vipi ya elimu dunia nzima, ambaye alikuwa hana elimu, kwa sababu hauzaliwi na degree yako. Kwa hiyo kuna mjinga mmoja ambaye hajui hata kusoma na kuandika, alikaa akasugua kichwa akajua okay, kumbe kuna darasa la 7, uende form 1 mpaka form 4, uende degree, uende masters, uende PhD kupata elimu ya group fulani, si ndio? Kinachotangulia kwenye masuala ya uongozi, akili. 2, utashi. 3, utu. Na huyu aliyebuni hiyo changamoto, hayo majibu ya changamoto ya elimu duniani aliongozwa na hayo. Hakuzaliwa na PhD, alikuwa ni mjinga fulani kama Baba Levo hapa. Lakini kupitia mjinga huyo dunia nzima leo tunakaa darasani, tunasoma, si ndio? Kwa hiyo swala la uongozi halitegemei elimu ya mtu, ni mambo matatu: utu, utashi na akili. Zitto Kabwe ameshaliongoza hili jimbo hili hili, alishazungumza na wananchi hawa hawa, alishatoa ahadi hizo hizo, na alikuwa na kiwango cha elimu hicho hicho, na yamkini sasa hivi yamkini amekiongeza, na chama chake wa upande wa Zanzibar kinaongoza, si ndio? Tunategemea kwamba angekuwa ni mtu ambaye hayo ambayo anatoa kwa ahadi angekuwa ameshayafanya kwenye jimbo lake la Kigoma, kama anajua atakuja kuomba kura. Sasa hivi nataka siasa za Kigoma tuzibadilishe, zitoke kwenye kutoa ahadi kuja kwenye nilifanya, nikafanya, nikafanya, sasa naomba kura. Amelifanya hilo Baba Levo hapa mbele ya mashuhuda wa watu wote, na tumeona kuna vijana wake aliwatuma pia huyo bwana waje kusikiliza, na wamesikia na ujumbe watapeleka. Unaweza kutumia uchawa, unaweza kutumia elimu, unaweza kutumia experience, unaweza kutumia connection ulionayo kuleta maendeleo kwenye jimbo, si ndio? Hizo ni tools tu. Ni mtu anaotumia means ya uchawa lakini maendeleo yakaja. Ni sawa sana mtu anayetumia uwezo wake wa kielimu na maendeleo yakaja. Ni sawa na mtu atakayotumia connection yake na maendeleo yakaja. Kwa hiyo ni techniques, ni means. Sasa kinachomata hapa sio uchawa. Huyu katokaje? Ametuletea nini? Hiyo ndio ajenda wana Kigoma. Ulichokiahidi umekitekeleza? Kwa sababu hicho ulichofanya, ulichokiahidi ndio kilichokufanya ukapewa kura ya mwana Kigoma. Umekitekeleza, umetumia uchawa, umetumia elimu, umetumia experience, umetumia si connection, ama umeenda unahubiri barabarani. Wewe, is none of our business. Kigoma imepata maendeleo. Mwananchi anayeuza ubuyu anaweza sasa hivi akajisimamia, akauza migebuka. Tatizo la changamoto ya vijana sio kwamba haifahamiki, sio kwamba haipo kwenye sera, sio kwamba haipo kwenye sheria, vipo, ila ni nani mwenye utashi, akili na utu wa kwenda kuzibadilisha zile fursa zilizoko kwenye makaratasi kuja kuwa dhahiri kwa mwananchi kijana ambaye ana changamoto ya ajira. Tunarudi pale pale, yote yapo yamesheheni kwenye ilani iliyopita, ilani iliyopo, kwenye sheria na sera ya vijana, lakini utashi, utu na akili ya kwenda kufungua kichwa kwenye sheria na kufanya fursa ndio tumekuwa tukichemkia hapo. Brother, tuna timu ya kutosha.
Tayari tuna mashine, majembe ya kutosha ambayo utashi, elimu na utu, akili tumesheheni kama jimbo, kwa sababu mbunge ni ofisi ina wataalamu. Sawa, kuna mambo mengine mnaweza ukachukua tulikuwa tunafanya utani, lakini sisi wagombea wote unaweza kuona wapo hapa kapitishwa Baba Levo. Tayari tulikuwa na makubaliano yetu sisi kama sisi pia vile vile. Anachokijua Baba Levo na asichokijua Baba Levo kipate msaada kwa anachokijua Basila, lakini Baba Levo akijui. Ipate msaada kwa anachokijua Dr. Maulid, na mimi ni msecond yeye Dr. Maulid kwa kile ambacho hakijui. Tuna timu tayari kwa ajili ya kuwahudumia wana Kigoma. Sasa hiyo ni kwa ajili ya hawa ambao wanakuja na ajenda ya elimu. Tutawatandikia hapo, kwa sababu ipo tayari kamati put down kwa ajili ya hiyo issue ya elimu. Lakini sisi tunaamini hivi, hata sisi wenye elimu ambao tayari tuna makubaliano ya kujibu zile changamoto za kielimu, hatuwezi tukafanya hivyo kama hakuna utu, utashi na akili ya mbunge. Tunarudi pale pale.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.